Yes, mambo vipi? Kutana na Piskali, mdada mmoja mrembo mzuri sana. Jina lake anaitwa Zuri. Ukimwona kwa nje lazima utamani kuishi maisha yake, kwa sababu anaishi maisha mazuri na ya gharama sana. Yaani ananyonga gari kali, kapanga kwenye apartment kali sana, na ana kazi moja inayomlipa mshahara mkubwa fresh kabisa. Ila huwezi amini, ukiingia ndani ya maisha ya Zuri ndio utajua yale yote ni feki. Gari yake ni mbovu sana, kila siku iko kwa fundi, yani chombo ya fundi. Apartment anayoishi hajaweza kulipia kodi, yani mpaka sasa hivi anadaiwa kodi. Hata kazi anayofanya muda wowote anaweza kufukuzwa kuanzia sasa. Ni hatari. Zuri na marafiki zake wanne, yani Tami, Lara, Adesuwa na Ladun, wanapambana juu chini kuhakikisha wanatoboa na wanakamilisha ndoto zao kubwa maishani. Bana, kwenye mfululizo huu kuna mafunzo makubwa sana ya kujifunza kwenye mzigo huu. Utaona jinsi gani wadada wanaingia kwenye madeni bila mpangilio, wanavyotumia pesa vibaya, wanavyotunza pesa na jinsi mwanamke mwenye akili akipata pesa anazifanyia kazi gani. Hii ni episode ya 6. Episode zilizopita linki zake nimeziweka chini hapo kwenye description box au kwenye comment ya kwanza kabisa. Nenda kazicheki ujue tumeanzia wapi. Na hii ni 4FLiX. Sasa twenzetu. Episode ya 6 inaanzia nyumbani kwao Boderin, yani ukweni kwa Ladun. Wako hapa wanafamilia wanapanga ni namna gani sherehe ya kumwaga mpendwa wao Chief Ashoni Boderin aliyefariki waiendeshe, yani mazishi yaendeje. Hapa wanachagua vitambaa vya sare na hivi vitambaa vina bei ya gharama kabisa. Mama mwenye nyumba akiulizia kuhusu jeneza, anapewa taarifa kwamba jeneza lilotafutwa lina thamani kulingana na Chief Ashoni Boderin, yani lina matirio ya gold, velvet pamoja na vitambaa vingine ambavyo ni gharama kabisa, yani watu watalipenda jeneza. Siku za msiba wamepanga ziwe siku 3, yani siku 3 watu wanasherekea na siku ya 4 ndio wanazika. Hizi siku 3 watu watakuwa wanaingia na kunywa na kuenjoy tu, wanakubaliana pale, wanaona mambo yote yamekaa. Sema Ladun anazidi kusikitika. Wakimuuliza nini unasikitika, mbona uchangii? Ladun anaona pale wanatumia gharama sana, anawashauri wapunguze kidogo gharama, maana mambo yameshakaa vibaya. Mwanasheria aliwaambia sasa hivi wamefilisika, hawana hela. Kusikia hivyo ndugu anamjia juu, wanamwambia acha kutuambia maswala ya hivyo, sisi tunajua tumzikeje baba yetu. Baba yetu alikuwa mtu mkubwa sana, huwezi ukatuambia hivyo. Mama mwenye nyumba anasema huwezi ukanipangia mazishi ya mume wangu niyapelekeje? Mume wangu alikuwa mtu mkubwa sana, hatuwezi kumzika tu kama mtu mwingine. Wote pale wanamjia juu. Ladun inabidi ajitetee, jamani, mimi nilikuwa tunatoa wazo. Sema shemeji yake hataki kumwachia, anazidi kumpandishia. Bode anakuja anamtetea mke wake, alikuwa anawaambia tu yale ya moyoni, mwacheni mke wangu. Haya, ukiwa na madeni na mfukoni hamna pesa huwezi kulala. Bode hii hali anaizilisha baada ya usiku kukosa usingizi kabisa. Mke wake akimuuliza shida ni nini, Bode anamwambia yani baba ametuacha vibaya. Tulikuwa tunajua tu amefilisika, lakini sio tu kufilisika, hadi nyumba zetu ameziweka bondi. Yani hapa tunavyokuambia tunadaiwa pesa ndefu hatari. Akiulizwa ni pesa shingapi, anamwambia ni kama bilioni 5 za Kinigeria. Yani hiyo pesa mzee ni hatari. Ladun anashangaa na anaanza kumlaumu mume wake, wewe ulikuwa unafanya kazi kabisa, ina maana ulikuwa hujui yote haya. Boda anajitetea, anasema mzee, unajua alikuwa anaficha mambo yake, anachukua pesa za taasisi anaweka kwa ndugu zake, anachukua pesa za ndugu zake anaweka kwenye taasisi. Mambo yamejichanganya. Ndugu zangu, kama ndivyo unavyoona, wao kujishughulisha hapana. Mzee alikuwa anawasaidia tu, mimi ndo nilikuwa nafanya kazi, lakini mzee alikuwa haeleweki kabisa. Sasa hivi tunadaiwa. Ladun hana namna ya kufanya, yeye ndio mke na yuko kwenye hatari kabisa na mme wake. Namna gani wanakufanya, inabidi tu apozane. Ndio maana vitabu vya dini vinasema bora muwe wawili mtapozana kitandani. Ndio hii hapa. Mimi hivi karibuni nataka nioe aisee. Shora na Zuri wako hapo wanapiga story. Wanapiga story za msingi sana. Shora anamwambia usinione hivi mimi na pesa, lakini nimetoka mbali sana. Mimi nimeanza kufungua duka la kutengeneza simu. Wakati nimefungua duka watu wa pale walikuwa hawana simu. Duka nikalifunga. Baadaye nikaenda kufungua account benki niwe naweka pesa. Mambo yakawa ni moto, nikashindwa. Ikabidi nifunge. Nimejaribu vitu vingi sana mpaka nimefika hii hatua. Watu wanaona na shine sasa hivi wanasema nimerithi, ila inahitaji kujaribu kila njia kuhakikisha unafanikiwa kwenye maisha. Afu licha hivyo, kitu pekee ambacho kitakusaidia wewe kuwa na pesa nyingi ni kuwa na sehemu nyingi ambazo zinakuingizia pesa. Zuri anasema sasa mimi nawezaje kufanya hivyo? Rushola anamwambia unajua, sikiliza, sio lazima uwe na biashara ndio ujue kabisa mimi naingiza pesa. Unaweza ukawekeza pesa benki, unaweza ukawekeza pesa kwenye vikoba, unaweza ukawekeza pesa sehemu nyingine, au unaweza ukaweka sehemu watu wakafanya kazi badala yako, au unaweza ukanunua hisa. Hizo pia ni njia Za kuingiza pesa. Zuri anashangaa anasema wow, kumbe basi haina shida. Baada ya hapo Zuri anampa story kuhusu Ladun na kila kitu kilichotokea. Shola anasema aisee, kuna watu wana bahati mbaya sana, lakini kuna kitu ambacho watu wengi sana wanakimisi kwenye hii dunia. Watu wanaweza kufanya kazi lakini hawana retirement plan. Yani ni ile plan baada ya kustaafu uishi maisha gani, hapo ndio shughuli inapoanzia kuja. Zuri haelewi hicho kitu, inabidi amsikilize vizuri. Sasa hapa inabidi unisikilize. Retirement plan ni kitu gani? Ni mpango wa maisha ambao utasababisha wewe kuendelea kuishi maisha vile vile kama ulivyokuwa kazini na baada ya kutoka kazini, bila kutegemea mtu yoyote au bila kufanya kazi. Sasa wengi huwa hawana hiyo plan, wanategemea wasomeshe watoto, watoto wakishasoma wapate kazi waje wawalee, wakati wazazi wanasahau pia hao watoto wana majukumu yao, wanaanza kuwalaumu watoto tena. Hiyo ndio retirement plan. Kwa hiyo jipange mzee. Zuri anasema wow, na mimi nitajitahidi kabisa nifanye retirement plan. Ndio hivyo. Zuri baada ya kuachana na mpenzi wake Shola, ikabidi atengeneze mpango wa kukutana na dada mwanauchumi ili apewe namna gani uchumi jinsi unavyoenda, apewe mawazo pale. Yuko hapa dada naye anamwaga sera, anamwaga information za kutosha, darasa linakolea. Zuri alikuwa hajui kabisa namna gani ya kuwekeza. E bana, ushae kwenda kuliko mwanauchumi kuelewa ni namna gani utumie pesa zako? Aseni wachache sana. Anyways, tuendelee. Siku kadhaa Ladun anatoka msibani, yuko hapa, yuko na rafiki zake wote wanne, anawapa story jinsi gani mambo yanavyoenda kule ukweni. Mama mkwe katulia tu, sasa hivi kitu kimeanza kumpiga kichwani baada ya kuanza kuamini kweli wamefilisika. Anawapa story sema anasikitika kwa sababu ndugu zake wanampa pressure sana mume wake Bode. Da, roho inamuuma sana. Anawasimulia rafiki yake lakini roho inamuuma mpaka analia. Rafiki zake ndo wako hapo karibu kabisa kumtunza na kumtuliza. Yaani anamwambia sikiliza, inatakiwa uwe karibu kabisa na mume wako. Yaani hakikisha mume wako unampa kipaumbele namba moja. Mwisho wa siku wewe ni mke wake na wewe ndio inabidi uplay part kubwa kuhakikisha anakaa sawa na anarudi kwenye uchumi ule ambao ulikuwa hapo mwanzoni. Wanaanza kumtania pale, basi Ladun anaanza kama kufurahi hapa. Hapa ndio umuhimu wa kuwa na marafiki wale wanakujali na kukupenda. Hata vitabu vimesema kwamba unaweza kuwa na rafiki akaambatana na wewe kama kaka au dada. Sasa ukitaka kujua watoto wa town ndo hii hapa siku. Hapa ni siku amekutana Andrew pamoja na Tami. Imebidi watoke kidogo akaenjoy. Sema Andrew anampenda sana Tami na anataka kutana na rafiki na ndugu zake aweze kujitambulisha kama vipi jamaa propose aweze kufunga ndoa na Tami. Tami wapi, yeye hayumo kabisa. Sema hataki kujionyesha. Ili wanapiga story wanashangaa crew kubwa na Bobby akiwemo. Yani Bobby Katimba na crew yake hapa wanapiga kelele kinoma. Tami anaona ameyatimba pale. Anaanza kujishtukia. Bobby moja kwa moja mpaka kwenye kiti alichokuwa amekaa Tami na Andrew. Anaanza kumsalimia huko anasema, vipi mama, mbona uko hapa? Kuna shida gani? Hapana, mimi niko tu na rafiki yangu huyu hapa. Oh, rafiki yako eh? Eh, mambo vipi bro? Mimi naitwa David Olodua. Marafiki zangu wanapenda kuniita Bobby. Hata wewe pia unaweza kuniita Bobby. Vipi mama, mbona uko hapa? Hasa sikiliza. Sasa Bobby akili zimempinda kidogo. Anaanza kumshika Tami maana anataka kumpiga kisi hivi mshingoni na kumchezea kama hivi. Andrew ni kujishtukia tu pale. Baada ya hapo Bobby anamwambia, sikiliza mama, kuna pesa uliniomba imeisha hiyo. Tami anafurahi lakini tabasamu halitoki. Bobby anamwaga Andrew, Drew baadaye babu. Huyo Bobby anasepa zake. Huku ameacha moto. Andrew anasema vipi, mbona mnaitana baby? Inakuwaje tena? Tami anajishtukia, sema baadaye anajikaza. Na yeye pia ananitaka kama wewe tunavyonitaka. Andrew anaishiwa kabisa pozi. Anasema sasa ndo mambo gani haya? Kwani mnatudate wote wawili? Tami anasema sikiliza, mimi nimedate wote wawili nijue nani ataweza kunihudumia. Unakumbuka kuna siku tulikuwa tumetoka out. Ile siku nilikwambia kabisa mimi nahitaji pesa ili niweke kwenye biashara yangu. Lakini ukanijibu pesa huwezi ukanipa kwa sababu hatujaoana na uko tayari wa kunipa mimi ushauri wa kupata mikopo benki au kwa wawekezaji. Lakini mimi nilikuwa natafuta pesa cash, ila ukagoma. Nilipokuja kumwambia mwenzako, yeye akasema hamna shida na matatizo yote kuhusu pesa niwe namwambia. Ndio maana kwako taarifa yako ni kwamba Bobby kakushinda. Andrew kusikia vile anakuwa mbogo, anaona huyu dada ni mieyusho. Anaita waiter kutaka kulipia. Waiter akiwa anakuja pale anaitwa kwenye meza ya Bobby. Baadaye anakuja kwenye meza ya Andrew. Andrew anasema waiter nipe bili. Waiter anasema brother usijali, bili yote imeshalipwa na yule jamaa pale. Da, asei ni dharau ya kutosha. Bobby kazingua kinoma. Andrew anaona hapa amedharauliwa, inabidi aondoke kimya kimya kama hakuwepo. Upande wa pili Shola yuko na mpenzi wake Zuri. Yaani wao wakikaa pamoja ni kuenjoy, kucheka na kufurahi tu. Umeona wanacheza game hapa. Mara anaanza kutaniana. Aise Shola inabidi amwage kutoka moyoni kabisa. Anamwambia mama, sikiliza, mimi akili yangu na moyo wangu vyote vimeangukia kwako. Mimi nakupenda kinoma, nataka nikuoe. Ni wiki chache tu amekutana hawa watu. Zuri anataka kupata uhakika zaidi. Unanipenda mbona kama faster sana? Shola anasema hapana, sio faster. Mimi najua ninachokitaka pale ninapokutana nacho. Mimi nakupenda, nataka nikuoe.
Na nataka leo tulale hapa. Du, Zuri akili na mluka kabisa, maneno yanamchanganya huku na kule, kisi zinarindima pale. Baada ya hapo ni asali na lambwa. Upande wa Adesuwa ametoka zake kazini kafika nyumbani. Leo mapenzi yamekolea. Soji kajiandaa, yani kaweka pale maua, kamwaga maua pale ya kutosha, kachukua na champagne glasi mbili kamimina kabisa. Adesuwa anashangaa tu, anasema vipi tena jamani leo? Jamaa ndo anamsogeza karibu, anamwambia njoo mama, leo lazima tuenjoy, tukae chini tutulie. Adesuwa ndo mambo ambayo anatakaga kila siku. Amekuwa akisumbuka sana kwenye familia yake na kwenye ndoa yake. Leo maisha yanakaa poa, anakaa pale wanapiga stori ni kucheka tu. Akitaka kuingiza stori nyingine, Soji anamwambia hapana mama, usiingize stori nyingine, leo ni mimi na wewe tu. Umeona bwana? Haya. Kesho yake asubuhi Adesuwa kabla ya kwenda kazini anapita pale mezani anakuta kuna barua. Kufungua anakuta ni barua ambayo imetumwa na benki kwamba kuna pesa ambayo haikulipwa ndani ya miezi miwili iliyopita. Ni Soji mume wake ndio alikuwa anatakiwa kulipa. Soji alipofika pale Adesuwa anamuuliza, sasa ndo mambo gani haya? Ulikuwa unajua kabisa una deni benki na unatakiwa ulipe ndani ya miezi miwili iliyopita, lakini hujapeleka. Unaona sasa hivi unaanza kututishia kwamba kuja kuchukua kusaminisha vitu humo ndani. Mambo gani haya? Akimwambia Soji ana mind, anakuja juu anamwambia sikiliza bwana, mimi mambo tu yalikaa vibaya ndio maana. Si unajua kabisa mimi nikipataga pesa nalipa. Adesuwa naye anaanza kumind, we ni muongo. Kila siku nasemaga ukipata pesa unalipa. Eti sasa hivi hauna pesa. Ila ile pesa za kutoka na kwenda kuenjoy na marafiki zako unazo. Pesa za kumnunulia SJ mamidoli ya gharama unazo. Ila pesa za kulipa benki unaniachia mimi tu. Unajua kabisa mimi niliingia kwenye lideni kwa sababu wewe ni mume wangu na tulikubaliana na niliamua tu nikusaidie, lakini unaonekana kabisa hutaki kusaidiwa. Soji akiambiwa hivyo anakuja juu, anaanza kumind kabisa mke wake, achana na mimi bana. We ni vipi, mambo gani? Mimi nimeshakwambia nitalipa, kama vipi tulia huko, ngoja nipeleke mtoto shule. Anachukua begi huyo, Soji anasepa. Adesuwa bado kayakanyaga. Siku hiyo hiyo asubuhi, upande wa Zuri yeye ameamka vizuri sana. Ameamka na nia na akili moja tu, ni kuja kuonana na bosi wake. Anamwambia bosi, mimi nimekuja na wazo. Wazo alileta Zuri ni kuja kuanzisha kitengo kingine. Kitengo kitakuwa kinadili na matangazo, masoko na kutafuta wateja kwa njia ya mitandao. Kile kitengo kitaingiza pesa ndefu sana. Bosi anasikiliza lilo wazo na anasema anyway. Akimuuliza maswali Zuri anayajibu vizuri sana mpaka namna gani ya kukiendesha. Bosi anamwambia basi hamna shida, kila kitu umeshanipatia hapa, mimi nitapeleka kwa wakurugenzi wenzangu tusikie wao wanasemaje na bodi ya kampuni, tutakujibu hivi karibuni. Zuri anasema basi hamna tatizo. Anamwachia nyaraka na anaondoka zake pale. Sijui atakubaliwa. Haya, siku hiyo hiyo pia Adesuwa naye kufika ofisini amekuja na project. Amekuja kuonana na bosi wake pale. Anapewa mkakati mzima namna gani ya kuendesha ile project. Bosi anasema safi sana, hilo ni jambo jema sana. Sema Adesuwa akamwambia sikiliza, kuhusiana na hii project mimi sitaki kuwa mfanyakazi, mimi nataka niwe bosi wa hiki kitengo, na pia kwa mapato yote ambayo yatapatikana mimi nitatakiwa kuchukua 70% za mapato yote na asilimia nyingine nitaziachia kampuni yako. Bosi hapo anakuwa mkali, anaanza kusema hapana, kama mambo hayo mimi siwezi, nenda na project yako huko. Adesuwa anamwambia anyway, hamna shida, kama mtakataa hii mimi nitaondoka hapa, nitaacha kazi, nitaenda kufanya mambo yangu na project hii nitaifungua. Anamwachia pale na nyaraka zote, anaondoka zake. Bosi anaanza kutumbua macho tu pale. Episode ya 6 inaishia hapa. Tukutane kwenye episode ya 7 na ya mwisho kabisa. Je, Zuri atakubaliwa ombi lake aliloleta ofisini? Vipi kuhusu Adesuwa? Atatoboa kwa bosi wake au itakuwaje? Tukutane kwenye episode ya mwisho kabisa, episode ya 7 ya mzigo huu. Naamini utakuwa umejifunza mambo mengi sana. Hii ni 4FLiX mpaka episode ya 7 na ya mwisho. Ciao.